Ebana, miongoni mwa mambo ambayo yanaongelewa sana sana kwenye Instagram page, kwenye page mbalimbali za udaku, lakini vile vile hata kwenye midomo ya watu imekuwa ni kitu ambacho kina trendi sana na ni kitu ambacho huenda watu wanasema hao wawili labda wanatafuta kiki au ni vipi, kwa nini hayo mambo yasionekane baada ya kile kipindi ambapo Zari alichokuwa na date na Diamond, kwa nini sionekane hayo mapicha picha na mambo mengine, kama wameacha mpaka wa break up ndo waanze kupiga piga mapicha, waanze kurusha watu roho na mambo mengine kama haya. Sasa bana, kuna vitu ambavyo vinaendelea na kuna sintofahamu nyingi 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 sana ambazo zime trend zinasikika sikika sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimemake more headline kuhusiana na haya mapicha ya kimahaba na video za kimahaba ambazo wanaziposti sana. I mean, Ommy Dimpoz pamoja na Zari the Boss Lady. Inasemekana kwamba watu wako nchini Nairobi kwa ajili ya issue fulani hivi, lakini tangu wako kwenye ndege kuelekea huku wamekuwa wakiposti video na picha mbalimbali kuonekana wako pamoja kila sehemu, kama kustarehe wako pamoja, kama breakfast wako pamoja. Sasa tukawa najiuliza watu kama breakfast wanapata mao pamoja, je, hawalali pamoja? Je, hawaamki pamoja? Je, hawafanyi kila kitu pamoja? Unaweza kulala pamoja itakuwaje? Na imekuwa sio kitu cha mara ya kwanza, kwa sababu hata mwaka jana, I mean, Ommy Dimpoz alionekana alipiga picha ya mahaba kimahaba fulani hivi pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa ikawa kidogo kama watu wanasema bana, ya mambo hayajaanza leo wala jana, ni mambo ambayo long time ambayo yalikuwepo, ila tu yanakupwa na kuja. Sasa haieleweki ni kwa nini Ommy Dimpoz anafanya hivyo kwa Zari, hatuelewi vile vile na hata Zari kwa nini anafanya hivyo. Na kitu ambacho kidogo kimewakasirisha mafansi wa Zari the Boss Lady, japokuwa yeye kwa upande wake yani alikuwa anaposti mapicha mengi sana kwenye Instagram yake, lakini hivi sasa watu yani wamempa kichambo mpaka kufikia hatua Zari kuanza kupunguza picha ambazo ameziposti akiwa yeye na Ommy Dimpoz. Hata Ommy Dimpoz kwenye page yake ukienda sasa hivi zimejaa picha na video ambazo yuko na Zari. Nyingine anasema ipe caption, nyingine sijui nini. Watu wengi sana wamedondosha povu lao na vitu vingine kama hivyo, lakini mafans wengi sana au mashabiki wengi sana wa Zari wameonekana kuchukizwa na kitendo hiko na kuongea mengi mengi kuhusiana na hilo. Mengine Zari akawajibu mapovu na mambo mengine kama hayo, lakini wapo waliozungumzia hili swala ambapo inakuwaje kwamba yani Ommy Dimpoz haujafanya hayo kipindi Zari yuko na nani, akiachana tu, I mean Diamond akiachana tu na wapenzi wake, wewe ndio unajifanya kuwachukua, au kuna nao vacation kupiga nao picha. At the same time inasemekana Ommy Dimpoz na nani na Diamond kama wana kabifu fulani hivi, hawaongei wala waongeleshani. Yani Ommy Dimpoz iko beneti sana na Kiba kuliko Diamond. Sasa tuelewe ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na hata kwenye upande wa comment kuna mmoja akasema I'm your fan but this post is stupid. Zari akasema block yourself when I'm done with my stupidity. Aha, you will come back, love you too. Yaani ukamwambia mimi ni fani wako, lakini kwa hii posti, maana aliposti pia ni vile video ambayo walikuwa kama wakipata breakfast then wameichukua ka video fulani hivi wakifurahi na kuweka vikopakopa na mambo mengine kama hayo. Sasa fans wake akamwambia ni fan wako, lakini picha ni post ni ya kipumbavu. Zari akamwambia then unaweza kujiblock wewe mwenyewe na upumbavu wangu, alafu kitakapoisha utakuja tu when I'm done with my stupidity, yani nikimaliza upumbavu wangu unaweza ukarudi, love you too. Unajua hiyo hapa akasema I'm Kenyan but I don't like you Zari. Zari akamjibu akasema that line now che pray to God to keep me sane during the week this weekend. Unajua watu wengi sana wamesema walai Zari wanavuta bangi. Kuna wengine wanasema unajichosha tu na tupo busy na mimba ya Tanasha kwa sasa, bibi bomba kaa kwa kutulia. Bana, kuna mwingine akasema huu mwandiko wa Ommy kabisa. Hii kuna mwingine akasema unateseka ni wewe kwa Simba hana hata muda wa kuwazia. Wa kuwazia ajuza mbibi. Bana, inasemekana kwamba huyu anafanya hivi kwa kumkomoa Diamond. Sasa hivi Diamond anakomoleka jamani? Na sasa hivi mwanzo yuko kwenye maandalizi ya hiyo sherehe yake na promo ndo kama hizo zimeshaanza. Tumeona juzi kati kuna promo zilikuwa zinafanywa, picha picha wamechukua photoshoot na video video, muonekano wakivaa sare Tanasha na mama yake mkwe na mambo mengine kama. Unadhani mtu yuko kwenye maandalizi ya tarehe 7 mwezi wa 7 ambao hatujui hata ni kitu gani ambacho kitaendelea huko Mlimani City kitatokea, maana sisi tumeamua tukae mkao wa kupokea au mkao wa kula tarehe 7 mwezi wa 7. Hatuelewi kama ndio itakuwa ndoa, hatuelewi kama itakuwa Engagement, hatuelewi kama ni party gani, yani hatuelewi. Sasa hivi Diamond yuko busy na hayo mambo hayo ya maandalizi hayo, alafu at the same time inakuwa hivyo bana, mambo mengi, muda ni mchache. Ishu ndo iko hivyo jamani, inavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Zari bana amewakiwa na mafarasi, yani mafarasi wamemwakia Zari mpaka amefuta baadhi ya picha kwenye hiyo nani, kwa sababu Zari the Boss Lady alipost ile picha ambayo yuko chini ya ndege pamoja na Ommy Dimpoz. Huu wamesema pale, then wakakumbatiana fulani hivyo wakapiga picha, then akaandika caption, sio kwa sababu, sio kwa bata tulikula Naivasha mpaka kuku akanuna, wape picha tu utapata story. Haya, wekeni caption hapa. Ishi bana, lakini kuna nyingine aalionekana kama Zari hapa kwa pembeni, yani mapozi ya kimahaba mahaba, unajua mimi hata nashindwa kuelewa. Ommy Dimpoz juzi kati tu hapa ndo aliposti yuko airport na mtoto wake, watu wakawa wanasema mpaka akawa anasema jamani, aliandika caption nirejee dengu imeisha huko nirudi naye. Sasa inakuwaje huyu mtoto ambaye ulimzalia naye mtoto akiwa na mambo mapicha picha kama haya? Alafu Ommy Dimpoz naye ni msiri kwenye mambo yake, sasa sijui naye ana kademu, sijui ana, ila huyu kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Lady Na. Bana ameandika ujumbe mzito kidogo na mrefu, ngoja nijaribu kusoma ili uweze kujua alichokiandika. Amesema kwamba mtanisamehe, ila nimeona nisikae kimya. Ommy, wewe ni rafiki yangu na Zari is my good friend, lakini haya mapicha picha na ex wa mtu ambaye ni mama wa mtu ambaye hata salamu hampeani, umesubiri waachane ndo yani upige naye picha. Kwa nini unasubirigi Nasibu aachane na wanawake zake then ndo unawatafuta kuwa nao? It happened kwa Wema, ulivyoachana tu na Nasibu kwa mara ya kwanza ndo Ommy ukampeleka South. Wakaanza kupiga picha na vitandani na hizo za mabusu. Ommy, kama huyo alikuwa ni rafiki yako na sasa hivi amuongei, unavyofanya hivi inaonyesha you still want to be in his life and you are jealous of him. I know you can do better. Hivi ulishawahi kuona Nasibu anatafuta maex wako? That is you. That's if you even have one. Inapendeza sana tena sana akionekana anafanya vitu vya maendeleo kivyako, sio unafanya vitu vya kumkera mwenzio, which I knew Nasibu haimkeri hata mara moja because kasha move on na haya mapicha yanamwekea tu yanamweka rafiki yangu kuwa na imani image mbaya kwamba I mean, haja move on, which is you are very bad. Mnajiuliza ni kwa nini Nasibu anafanikiwa? Kwa sababu anafanya mambo ya maendeleo yake ya muziki wake. Wanamuziki wa kibongo wanafanya kazi ya kuonekana na unafiki, ndio maana hiyo Nasibu atazidi kuwa juu hata mkimpiga mawe. Ehe, hii inaongea bila kuwa on way one side. Nijifunze kuwa independent. Alafu ukipewa sumu ya koo unalalamika kwa sababu matendo yako yanaumiza, yani ya kuumiza watu. So na watu wanaona wakuumize tu. Juzi tu ulipiga picha na kitoto, watu wakaanza kushangilia thinking cha kwako which I think hakuwa wako, unajua, but it was better kuliko kuonekana you are putting yourself in your friend's shoes. Kapige mapicha na maex wa Alikiba basi, I'm sure unasubiri na Tanasha wakiachana utaenda Kenya ukafanye naye video. Just to do it now. Kama wewe ni mwanaume usisubiri waachane, yani kwamba just do it now. Kama ni mwanaume usubiri waachane. Na hii inasemekana kwamba I mean Ommy Dimpoz amekuwa anapenda sana kupiga picha na maex wa Diamond Platnumz, yani kwamba ni tabia yake. Hata kile kipindi ambacho Diamond aliachana na Wema Sepetu, inasemekana kwamba Ommy Dimpoz alimchukua Wema akampeleka South Africa, wakapiga mapicha na kuchukua video za kimahaba na mambo mengine kama hayo. So huyu Ledna anasema huenda hata Tanasha akiachana na Diamond, yani Ommy Dimpoz yuko tayari hata kumchukua Tanasha au kwenda Kenya kufanya na kupiga mapicha namna kama hiyo ili tu kumkera. Alafu Diamond ni mtu ambaye huwa anafanikiwa sana kwa sababu ana move on. Yeye akisha kutoa ni amekutoa, ana issue ya kufuatilia watu wengine, lakini mastaa wengi wanakuwa yani hawa move on kutokana na kwamba ni wanafiki, alafu wanadili sana mambo ya watu kuliko mambo yao, na ndivyo ilivyo hata kwa Ommy Dimpoz. Na hata kale katoto kumbe alikopiga nako picha akasema ni wake, kumbe bana.
Ni kiki tu kwamba kapiga naye picha na mambo mengine kama hayo, kumbe hamna lolote. So ungekuwa ni hivyo basi ungeheshimu mtoto wako, ungeheshimu na huyo mama uliyezaa naye kuliko kuanza kufanya mapicha kama haya na mambo kama haya. Sasa sijui wametengeneza tu kama mchezo ili wamkomoe nani, wamkomoe au kumkera Diamond, I don't know why haya mambo yanatokea. So issue ndio iko hivyo, niko huru ku drop comment yako, lakini na like pia, usisahau kushare na kusubscribe. Je, nini mtazamo wako? Nahisi ni kwa nini hawa watu wanafanya hivi na haya mapicha picha yanatokea, na kichambo hiki bana kakipata Zari, ndio maana hata baadhi ya picha ameshazitoa kwenye akaunti yake, hizo picha ambazo alipiga nazo pamoja na huyu Ommy Dimpoz. Oho, bana, iko hivyo, ni kuachia uhuru wa kuachia maoni yako, lakini vile vile ni mtazamo wako kuhusiana na hili. Ni kuachia uhuru huo na nikutakia wakati mwema pia.